Mtazamaji wa Wasafi Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini vile vile kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Kila mmoja ameona taarifa ambayo imetoka usiku wa kuamkia leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameteua wakuu wa mikoa wapya, wengine wamebaki vituo vyao vya kazi, lakini kuna wengine wametoka kabisa. Mbali na hiyo pia rais masaa machache baadaye akawateua makatibu tawala pia wa mikoa tofauti tofauti. Sasa hapa ninaye Charles William ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Kwa upande wangu mimi nataka kufahamu mtizamo wake kuhusiana na wakuu wa mikoa ambao wameteuliwa lakini ambao pia wameachwa. Yeye mtazamo wake ni upi hasa Charles kwa wakuu wa mikoa hawa wapya ambao wameteuliwa?
Bahati mbaya au bahati nzuri, mamlaka ya kuteua na kutengua uteuzi kwenye nafasi kama hizi ni mamlaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na washauri wake. Kwa mara nyingi anapoteua mtu huwa hasemi sababu za kumteua, na anapomuondoa mtu huwa hataji sababu za kumuondoa. Mara kadhaa kuna watu sababu za kuondolewa kwao zimewahi kuelezwa, lakini mara nyingi huwa hazitajwi. Kwa hiyo tunapokuwa tunawajadili, tunakuwa tunajadili tu kwa sifa zao walioteuliwa na sifa zao walioondolewa. Lakini kiufupi ni watu ambao wana sifa, kwa maana kwamba wameonyesha wana rekodi za uongozi katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo haishtui sana kuona wakiteuliwa. Kwa mfano Dr. Raphael Chegeni ni mtu ambaye kwenye siasa za nchi anafahamika vizuri, ameshahudumu kama mbunge kwa miaka mingi, lakini pia ameshahudumu kwenye nafasi hata ya uwaziri, Dr. Raphael Chegeni. Lakini mtu kama Peter Serukamba, Peter Serukamba amekuwa mbunge wa pale Kigoma mjini kwa miaka kadhaa, lakini pia Peter Serukamba amekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini. Kwa hiyo kwa capacity hiyo utamuona akiwa bungeni, amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwezi kuwa na mashaka kwamba labda humjui, ni mtu ambaye tunamfahamu, amekuwepo bungeni, ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Tumeshuhudia mara kadhaa akizungumza na kujenga hoja ndani ya bunge. Vivyo hivyo kwa wengineo kama Chalamila, RC Albert Chalamila. Chalamila kabla ya kuingia kwenye uongozi wa kiserikali alikuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa. Kwa hiyo wana CCM mkoa wa Iringa walimchagua baada ya kuona anazo sifa za kuwa kiongozi, na baada ya kuhudumu kwenye nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, ndipo Rais Magufuli alipomteua kuwa RC wa Mbeya. Baadaye Rais Samia alimpeleka Mwanza kabla hajatengua uteuzi wake. Kwa hiyo pia sio mtu mgeni na haishtui sana, wengi tunamfahamu kwamba ana uwezo wa kuwa kiongozi. Tunafahamu ubora wake na pengine tunaweza pia tukazungumza kuhusu udhaifu wake, kwa sababu ni kiongozi ambaye ameshahudumu, sio mgeni mbele ya macho yetu. Kwa hiyo tunaweza kumzungumzia. Kwa hiyo kiujumla naweza kusema kwamba rais aliyeteua anazo sababu zaidi za kwa nini kamtoa fulani kumweka fulani, lakini generally ni watu ambao ni viongozi na wamewahi kuwa viongozi wetu kipindi cha nyuma, ndio ambao wamepata nafasi kwenye uteuzi huu.
Lakini tunaona kuna wakuu wa mikoa 9. Kuna baadhi ni vijana mle, tumeona kama Ally Hapi ametoka kabisa, mtu kama Kafulila pia ametoka kabisa, na japo hawajatoa sababu, yani kitu gani ambacho kimefanya watoke. Unadhani Ally Hapi ni kwa nini yani atakuwa ametoka au alikuwa anakwama wapi katika mkoa wa Mara pale?
Ally Hapi kiujumla ni sababu hasa za kutoka rais anaweza kuwa nazo, lakini kwa sisi kwa juu juu tulichokiona pale mkoa wa Mara ni kwamba mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa ina shida sana kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inaelekezwa katika mkoa ule. Halmashauri nyingi za mkoa wa Mara zilikuwa zina matatizo ya fedha kuliwa, lakini pia mkoa ule ulikuwa una matatizo ya kuwepo kwa watu ambao ni wababe kwenye kiwango ambacho unakuta mwenyekiti wa kijiji anazuia halmashauri kufanya shughuli sehemu fulani. Na kumekuwa kuna mivutano sana ya viongozi pale katika mkoa wa Mara, ndicho tulichokiona kwa juu juu. Na hata Rais Samia alipoenda kufanya ziara katika mkoa wa Mara alionesha kuyafahamu matatizo yaliyopo kwenye mkoa wa Mara. Na hata RC Hapi alipozungumza wakati Rais Samia yupo Mara alionesha kufahamu na kumweleza rais kwamba kuna matatizo makubwa ambayo yapo katika mkoa wa Mara, ikiwemo kuwepo kwa wakuu wa idara kwenye ngazi ya halmashauri ambao wana matatizo, na matatizo haya yana reflect kwenye utekelezaji wa miradi ya serikali, sababu fedha nyingi zinaliwa na miradi haikamiliki kwa wakati. Na rais kwa wakati huo akamwambia RC Hapi kwamba ashughulikie matatizo yaliyo ndani ya mamlaka ya mkoa, alafu yale ambayo matatizo hayo yanahitaji nguvu ya rais kushughulikia, rais atayashughulikia mwenyewe. Na alitamka kwamba kuna mambo yalikuwa yanaendelea pale angeweza kumfyatua kwa siku hiyo, lakini baada ya RC kujieleza vizuri akasema ameona aendelee kumpa nafasi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni taa nyekundu imewaka kwa RC Hapi kwamba kuna mambo rais alikuwa anayaona kwenye mkoa wa Mara hayaendi vizuri, na alipanga hata kumuondoa RC huyo, lakini akawa ameahirisha kwa matamshi yake rais alivyosema. Kwa hiyo baadaye tumeshuhudia baadhi ya madiwani wa mkoa wa Mara na hata baadhi ya wabunge akiwemo mbunge Mwikabe Mwita Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini. Yeye alifanya mkutano na wanahabari kabisa, akawa anaomba mamlaka za juu zimchukulie hatua RC Ally Hapi kwa kile ambacho alikuwa anasema kwamba anawavuruga, anatoa maagizo, baadhi ya maagizo ambayo wao kama wabunge na madiwani wanaona kama RC Hapi anawavuruga. Kwa hiyo kwa picha ya juu na ya nje, hayo ndo ambayo tulikuwa tunayaona yanaendelea Mara, na tulishuhudia panga pangua ambayo RC Hapi alikuwa anafanya ya kungoa baadhi ya wakuu wa idara kwenye halmashauri mbalimbali pale Mara, akawa anawashughulikia, na taarifa ilikuwa inatolewa nafikiri na ofisa habari wa mkoa kueleza watu mbalimbali ambao wameng'olewa. Kwa hiyo alikuwa kwenye mvutano mkali sana kati ya RC na baadhi ya viongozi wa halmashauri za mkoa wa Mara. Ndicho tulichokiona kwa juu, ingawa hatufahamu kama hicho ndo sababu ya rais kumuondoa Ally Hapi katika eneo hilo.
Unadhani kwa hawa ambao wamebaki, tunaona kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, tunaona kama mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera pia amebaki katika kituo chake cha kazi. Unadhani waliobaki ni bora zaidi kuliko wale ambao wametoka?
Kwenye siasa mara nyingi siku moja inatosha kumfanya mtu anayeonekana bora kuonekana hafai, na siku moja pia inatosha kumfanya mtu ambaye anaonekana hafai kuonekana bora kwenye uwanja wa siasa. Kwa sababu kwenye siasa hii ndo tulishuhudia miezi kadhaa nyuma alipoondolewa Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, watu wengi walithibitisha, waliona kama rais amechukua zile hatua kwa sababu Albert Chalamila hafai na hana sifa za kuwa mkuu wa mkoa, hasa kwa matamshi aliyoyatoa siku chache kabla rais hajatembelea mkoa wa Mwanza, wakati anazungumzia wananchi kubeba mabango yoyote hata kama yana matusi waende nayo kwenye ule mkutano wa rais. Rais alipomuondoa ikaonekana kama Chalamila ni mtu ambaye hafai na amepoteza sifa mbele ya macho ya watu. Lakini Rais Samia huyu huyu amemrudisha Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa, na watu wale wale waliokuwa wanasema Chalamila hafai na hana sifa, labda ni mropokaji anazungumza pasipo kutathmini nini anataka kusema. Rais kwa macho yake, kwa mamlaka yake ameona amrejeshe tena Chalamila na ampe mkoa mwingine ambao ni mkoa wa Kagera. Kwa hiyo sio swala la anafaa au hafai, isipokuwa ni swala la mahitaji ya wakati huo. Mamlaka ya uteuzi inaangalia inamhitaji mtu wa aina gani kwenye eneo fulani. Lakini pia mambo haya kwa wale ambao wanaamini imani kidogo, wanaamini ni masuala ambayo yanatokea kulingana na ulivyoandikiwa, bahati pia ulionayo. Unaweza usiwe na sifa kubwa sana kuwazidi wengine, lakini ukawa na bahati na nyota ya kupata nafasi mara kwa mara kwenye teuzi mbalimbali. Ndio maana hatutaki kusema kwamba labda mtu kama David Zakaria Kafulila ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye ameondolewa, hayupo katika orodha hii, Labda hafai au hakufanya vizuri pale Simiyu, kwa sababu hatujui sababu. Tunaweka benefit of doubt kwamba huenda labda rais ameona Kafulila apumzike kwenye kazi hiyo, na pengine huenda kuna kazi nyingine anataka kumpa, huwezi kujua. Lakini unaweza ukashangaa Kafulila huyu huyu labda huko mbeleni akaja kugombea ubunge na rais huyu huyu akampa uwaziri. Huwezi kujua, ni vigumu kutabiri, kwa sababu unaweza ukaona kwamba kuna watu ambao walionekana kama wamewekwa pembeni, lakini wali bounce back na kurudi kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo ni vigumu sana kuhitimisha kwamba waliotolewa hawafai na walioingia au waliobakishwa wana sifa zaidi, ila tunasema kwa kadri ambavyo mamlaka ya uteuzi imependelea kuona, imeona kuna watu 9 inabidi wapumzishwe, watu 7 wahamishwe vituo vya kazi, alafu watu 10 wabaki kwenye vituo vile vile vya kazi vya zamani kwenye upande wa wakuu wa wilaya wa mikoa. Kwa hiyo ukiangalia rais ametingisha katika wakuu wa mikoa 26, amefanya mabadiliko katika wakuu wa mikoa 16, 9 wapya, 7 amewahamisha. Kwa hiyo asilimia 62 ya wakuu wake wa mikoa wa mwanzo amepangua. Kwa wale waliotolewa huwezi kujua, pengine kuna kazi nyingine watapewa, lakini pia huwezi kujua pengine ndo itakuwa mwisho wa wao kuteuliwa na Rais Samia, kulingana na taarifa ambazo Rais Samia anazo kuhusu utendaji wao.
Charles, kwa kumalizia, tunaona rais kwa mara ya kwanza, yani uteuzi umefululiza. Usiku ameteua wakuu wa mikoa, lakini asubuhi tumeamka na taarifa mpya pia kateua makatibu tawala wa mikoa. Hii wewe inakupa picha gani?
Picha ambayo tunapata tu ni kwamba rais alikuwa kwenye mikoa anaona kuna vitu havijakaa vizuri. Kwa sababu angekuwa amebadili tu wakuu wa mikoa, ungeweza kusema labda wanaoongoza mikoa kama mikoa, wanaoongoza mikoa walikuwa kuna mambo anataka aweke sawa. Lakini ukibadili mkuu wa mkoa ukabadili na katibu tawala, katibu tawala wa mkoa ndo kama bosi wa watumishi waliopo katika mkoa husika. Katibu tawala wa mkoa huo ndio anatoa maelekezo kwa watumishi wa serikali waliopo chini, ndo anaidhinisha vitu vingi sana, ndiye mtendaji mkuu ambaye anadili na watumishi katika eneo hilo. Kwa hiyo kama rais amefika kwenye mabadiliko mpaka hayo ya makatibu tawala, maana yake katika mikoa hiyo matatizo hayakuwa ya mtu mmoja tu ambayo amebadilisha. Kwa mfano unapoona rais amebadili katibu RC wa mkoa labda wa Mara, kabadili labda na katibu tawala, hapo inakupa picha kwamba kuna mambo alikuwa anayaona kwenye kiongozi mkuu wa mkoa ambaye ni RC, lakini kwenye upande wa watumishi kwenda na approach mpya. Lakini ukiangalia humo humo kuna watu ambao walikuwa makatibu wakuu wa wizara wameshushwa kwenda kuwa makatibu tawala wa mikoa. Ukiangalia hiyo picha pia mtu mwingine anaweza akasema labda ni demotion, kwenye demotion na promotion, labda rafiki yangu Profesa Godius Kahyarara ambaye ametolewa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na kuwa katibu tawala, unaweza ukasema ni demotion, lakini kwa picha nyingine mtu mwingine atakwambia labda rais kaamua kuchukua watu imara zaidi kuwashusha kwenye mikoa ili wakasimamie baadhi ya mambo ambayo inabidi yafanyike. Kwa hiyo kubadilishwa kwa wakuu wa mikoa na kubadilishwa kwa makatibu tawala ni ishara kwamba rais hakuwa anataka tu kubadili watendaji wakuu au wasimamizi wakuu wa sera na shughuli za serikali kwenye mikoa, bali alitaka kubadili mpaka mfumo mzima wa utumishi wa umma na serikali katika eneo husika.
Mtazamaji wa Wasafi Media, huyo ni Charles William, alikuwa akitupa mtazamo wake kuhusiana na uteuzi ambao umefanywa usiku wa kuamkia leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau YouTube channel ya Wasafi Media. Mimi naitwa Suma Isaac.